Naitwa Masio Amos Kibiki. We ni diwani wa kata ya
Mimi ni diwani wa kata ya Nameloko.
Namelok pakoje?
Nameloko ni kwema, lakini nashukuru naendelea kupambana, changamoto hazikosekani.
Aha. Ni vitu gani ambavyo ni tofauti na kata zingine?
Vitu ambavyo naweza nikazungumzia kwamba tofauti na kata zingine ni kwamba Nameloko kwa kweli kimaendeleo iko chini, kwa sababu mimi ni awamu ya kwanza kuongoza, lakini nimekuta kata ikiwa haina mradi wowote unaoonyesha kwamba huu ni mradi wa kata.
Anazungumzia kwamba ni kata na yeye ameingia hapo, hakuna mradi wowote ambao unaweza ukaonekana kwa macho. Kivipi?
Yaani nazungumzia kwamba kata ya Nameloko tangia ilipoanzishwa, imeanzishwa mwaka ni miaka 25 iliyopita.
Mwaka gani?
Kwa hiyo ina maana wale waheshimiwa waliokuwa wameongoza pale, lakini napozungumzia mradi wa kata maana yake hakuna sekondari, hakuna zahanati, hakuna kituo cha afya. Sasa hiyo ndio miradi ambayo inaweza ikaunganisha kwamba hii ni kata ya Nameloko.
Unaiambiaje serikali kwa hivi sasa mara tu baada ya kuona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa masuala haya ya afya?
Serikali kwa kweli naiomba iangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu alipita wakati anaomba kura awamu hii ya pili ambayo ilikuwa ni awamu ya tano, alipita kama makamu wa rais, lakini kwa sasa ni rais, na alisimama pale Nameloko na wananchi walieleza jinsi ya kiu ya maendeleo wanayoitaka na akasema atatusapoti. Kwa hiyo naiomba serikali, kwa mfano kama mama tunamuona kazi anayoifanya, anagawa sana pesa kwa ajili ya vituo. Nasema kwamba hata mimi ninaamini kwamba zamu yangu itafika, lakini wale waliopata hizo zamu wazitumie vizuri kusimamia fedha za serikali. Lakini mimi naomba atuangalie kwa jicho la tatu kwamba serikali kuu ituangalie iweze kutujengea ile zahanati kwanza imalizie, wananchi waendelee kupata huduma, lakini pili watujengee kituo cha afya.